بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya mustalahi alhadithi katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar cha Nuzhat an-Nadhar fi Tawdihi Nukhbat al-Fikr. Naam. Na tumefika katika maelezo ya kupokea hadithi ama hadithi ikipokewa na wale wapokezi majina yao yamefanana. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, hadithi hii inaitwa al-muttafiq wal-muftariq. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa in rawa rawi an ithnaini muttafiqi al-ism, na lao akaja akapokea rawa rawi akaja akapokea mpokezi sawa, an ithnaini, kutoka kwa watu wawili, muttafiqi al-ism, hao watu wawili ambao wamefanana majina yao, yani yamefanana, au ma'a al-ismi al-abi, ama amepokea kwa majina, yani majina ya baba yamefanana, au maa ismi al-jaddi, au pamoja, yani maa ismi al-jaddi, yani manake majina yao yanafanana mpaka kwa jina la, ima jina lao lafanana, au jina lake na la babake, au jina lake na la babake na mpaka la babu yake. Asema au maa nisbati, ama maa nisba, yani watu wawili, kuna wapokezi wawili wamefanana majina mpaka ile nisba ya mji, manake huyu usikie labda aitwe Almasri au Albasri na yule pia aitwe Albasri, kama hivyo ndio nisba. Asema walam yatamayaza, na wasi tofautiki, wasibainike, isijulikane yupi yupi anakusudiwa fulani ama anakusudiwa fulani, manake majina yamefanana. Asema walam yatamayaza bima yakhusu kullam minhuma, wala wasibainike kwa vitu ambavyo vinahusisha kila mmoja wao kivyao. Asema fa in kana thiqataini, ikiwa wote wawili ni thiqa, ikiwa wote wawili hao ni thiqa, lam yadurra, haidhuru. Ikiwa wote wapokezi wawili wale wote ni wakweli, yani manake mfano tuna mtu aitwa Zaid bin Amr, mfano tuna mtu aitwa, ama tuna watu wawili wanaitwa Zaid bin Amr. Sasa akaja mpokezi wa hadithi, mfano tukipiga mfano kama Imam al-Bukhari akasema an Zaid ibn Amr, an Zaid ibn Amr, kutoka kwa Zaid mtoto wa Amr. Na hapa sisi tukachanganyikiwa, hatujui ni Zaid bin Amr yupi, ni Zaid bin Amr labda wa Masri ama ni Zaid bin Amr wa Yemen, mfano yani ni mfano tujaribu kufikiria hukumu yake itakuwaje. Tunasema ikiwa wote hawa wawili, wote hawa Zaid bin Amr wote wawili wote ni thiqa, basi hakuna wasiwasi, hakuna haja ya kufanya bahthi, manake wote ni thiqa. Sisi shughuli yetu kuwajua hawa wapokezi ni tunataka tujue hadithi ni sahihi au si sahihi, na ikiwa ni thiqa hadithi itakuwa sanadi, hata ikiwa ni kwa yule Zaid bin Amr wa Yemen sanadi itakubalika, ikiwa Zaid bin Amr wa Masri sanadi itakubalika. Kwa hivyo hakuna wasiwasi. Ndio akwambia hapa lam yadurra. Kwa sababu gani haitodhuru? Lianna thiqa waqi'atun, lianna thiqata waqi'atun fi kila alhalatayn, kwa sababu ule uthiqa, ule uaminifu unapatikana katika kila njia mbili, katika zote, katika wale, yani wote wale wapokezi wawili. Kisha asema wa min dhalika ma waqa'a fi al-Bukhari, na kutokana na katika hiyo, yani mfano wa hiyo ni iliyotokea kwa Imam al-Bukhari min riwayatihi an Ahmad ghaira mansubin, kutoka kwa upokezi wake kutoka kwa Ahmad, mtu anaitwa Ahmad ghaira mansubin, hali ya kuwa huyo hajafanya nini, hajatajwa nasaba yake. Yani Imam al-Bukhari anasema an Ahmad hivi tu, sawa. An Ibn Wahb, alipokea kutoka kwa Ibn Wahb, yani amepokea hadithi akasema an Ahmad an Ibn Wahb. Sasa hapa kuna shida, manake huyu Ahmad asema fa innahu, kwa hakika huyu Ahmad imma Ahmad ibn Salih, imma awe ni Ahmad ibn Salih au Ahmad ibn Isa, ama awe ni Ahmad mtoto wa Isa, au an Muhammad ghaira mansubin aidan, au nyingine Imam al-Bukhari amepokea an Muhammad, kutoka kwa Muhammad, lakini hakumnasibisha. Kisha akasema an ahli al-Iraq fa innahu imma Muhammad ibn Salam au Muhammad Muhammad ibn Salam au Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli. Imma hu Muhammad au ni Muhammad ibn Salam au Salam au Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli. Sasa utaona hawa wote ni thiqa. Kwa hiyo ile hadithi tunasema moja kwa moja ni sahihi. Ile hadithi tunaikubali, tunasema moja kwa moja ni sahihi. Kwa sababu gani? Kwa ajili wote hawa ni thiqa, hatuna wasiwasi. Hakuna haja ya kusema kama ni huyu kama ni huyu. Hakuna haja hata kujua ni nani. Madamu tu wote wawili ni thiqa, haidhuru, ile hadithi inakubalika. Asema waqad istawabtu dhalika fi muqaddimati sharh al-Bukhari. Asema na mimi nimekusanya yote hayo hawa muttafiq na muftariq katika sharhi muqaddima yangu, utangulizi wangu wa sharhi ya Sahih al-Bukhari. Ibn Hajar manake ana sharhi sio maarufu, Fathul Bari. Naam. Asema waman arada lidhalika dhabitan kulliyan. Sasa asema na yule ambaye kwamba anataka dhabit, kitu ambacho ataweza kudhibiti, hawa wakikhtalifiana tufanyeje? Dhabitan kulliyan yamtazu biha ahaduhuma anil akhar, hiyo dhabit itaweza kupitia kwa hiyo dhabit ijulikane, mmoja wa hawa wabainike kutoka kwa mwingine, yani ijulikane, itofautike baina wale wapokezi. Asema fabiikhtisasihi ay ash-shaykh al-marwi anhu ar-rawi bi ahadihima yatabayanu al-muhmal. Asema fabiikhtisasihi ay fabiikhtisasi sheikh, basi ikiwa yule itajulikana kwa nini? Kwa ikhtisasi yule sheikh, yani huyu shekhe tutamwangalia, labda yeye ni anachukua tu khas kutoka kwa mmoja wale majina mawili, kutoka kwa mmoja wale watu wawili. Ndiyo jina ni moja, lakini watu ni wawili, lakini watu ni wawili, afwan, watu ni wawili, lakini inajulikana kuwa mfano huu hapa uliotajwa hapa, mfano sisi tumetaja Zaid bin Amr, sio? Mfano kuna Zaid bin Amr al-Hadrami na kuna Zaid bin Amr al-Masri. Ni mfano kuna Zaid bin Amr al-Hadrami na Zaid bin Amr al-Masri. Kisha aje mtu apokee kutoka kwa huyu Zaid, aseme an Zaid ibn Amr. Lakini huyu mtu mashaallah, maanake hapa akisema an Zaid bin Amr sisi tutakuwa na ishkali, hatujui ni Masri ama ni nini, ni Yamani au Hadrami. Sasa tutafanyaje? Tutasema huyu shekhe kwani ashawahi kwenda Masri? Ah, hajawahi kwenda Masri, hajawahi kabisa kukutana na Zaid bin aitwaje? Zaid bin Amr yule al-Masri yeye, lakini amekutana na Zaid bin Amr al-Hadrami. Sasa moja kwa moja tutajua, oh, kwa hivyo huyu amehusishwa, yani huyu ni khas kwa huyu mmoja, yani huyu shekhe alopokea ama huyu mpokezi wa hadithi alopokea kwa Zaid bin Amr, huyu amehusishwa na nani? Amehusishwa na mmoja tu katika Zaid bin Amr, yani amehusishwa tu na yule ambaye yutoka napi? Yutoka Hadramuti. Sasa akwambia hapa, ikiwa utajua kuwa huyu amehusishwa na huyo mmoja, yani Sheikh al-Marwi anhu, yule shekhe alopokea kutoka kwake amehusishwa kwa rawi, amehusishwa na yule mpokezi, asema bi ahadihima, kwa mmoja wao, yatabayanu almuhmal, itajulikana yupi ambaye amewachwa, itajulikana moja kwa moja yupi amewachwa. Bas kisha asema wa mata lam yatabayan dhalika, pindi basi isipobainika hivyo, subhanallah, yani manake huyu mfano tuliotaja, lau ikawa huyu mpokezi amepokea kutoka kwa Zaid bin Amr na ashawahi kukutana na wote wawili, na ashawahi kupokea baadhi ya hadithi kwa huyu na ashawahi kupokea baadhi ya hadithi kwa yule Masri, ashawahi kupokea kutoka kwa Hadrami na ashawahi kupokea kutoka kwa nani? Kwa Masri. Sasa itakuwaje? Au kana mukhtassan bihima ma'an, ama ikawa yule shekhe ameweza amewakusanya wote wawili, sawa, yani ashawahi kupokea kutoka kwa wote wawili, fa ishkaluhu shadid, asema basi ishkali yake ni kubwa, ishkali yake ni kubwa. Asema fayurja'u fihi ila alqara'in wadhanni alghalib, asema basi tutarudi katika karina, dalili nyingine ambazo zimekaribiana mpaka tujue hapa ilikuwa imekusudiwa nini, amekusudiwa yupi katika wale watu wawili. Kisha asema wadhanni alghalib, na dhana ambayo imeghilibu, yani tutaangalia dhana, maana tutaangalia hajua hadithi hii inafungamana labda na jambo kadhaa na jambo kadhaa, ama huyu alikutana naye wakati kadhaa, si wakati kadhaa, kama hivyo. Tutajaribu kutafuta dalili nyingine kuonyesha hapa imekusudiwa Zaid bin Amr yupi. Naam. Kisha asema Sheikh, wa in rawa an shaykhin hadithan fajahada sheikh marwiyahu. Hapa sasa masala mengine, lao mtu amepokea hadithi kwa shekhe, kisha ule shekhe akaja baadaye akaikataa ile hadithi, akasema mimi sikupokea hii, kitu kama hicho. Turudie ibara, so asema wa in rawa an shaykhin hadithan, na lau mtu akaja akapokea kutoka kwa shekhe hadithi, kisha fajahada sheikha fajahada sheikhu afwan fajahada sheikhu marwiyahu, Yule shekhe akaja akakataa ile mapokezi. Yule shekhe baadaye akaja kusema mimi sijapo, wewe sijakwambia hivi. Sasa asema fa in kana jazman, basi ikiwa ni kukataa kwa kukata, manake kusema kwa kukata kwa hakika, anakuja anasema hii ni urongo, wewe umenidanganyia. Yule shekhe akaja akasema hivyo. Asemaje? Ka an yagula, kama aseme kadhaba alayya, huyu mtu amenidanganyia, mimi sijasema maneno haya, au ma rawaitu hadha, ama mimi sikupokea hii, au nahwa dhalika, ama mfano wake. Kwa ufupi aseme lafdhi ya kukata, akanushe lile jambo moja kwa moja. Asemaje? Fa in waqa'a minhu dhalika, ikitokea basi kutoka kwake hili jambo, asema rudda dhalika alkhabar likadhibi wahidin minhuma la biainihi. Asema ile hadithi basi haikubaliki, pale pale inakatazwa, inakataliwa, afwan, pale pale ile hadithi inakataliwa. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa ajili likadhibi wahidi minhuma, likadhibi wahidi minhuma, kwa sababu mmoja wao lazima ni mrongo. Mmoja wa hao watu wawili lazima ni mrongo. Ni yupi? Akwambia la biainihi. Aha. Haitohusishwa ati yupi ndo mrongo. Hatutosema yule shekhe ndo mrongo au mwanafunzi ndo mrongo. Sisi tutasema tu hadithi hii haikubaliki kwa ajili mmoja wa hawa wawili ni mrongo. Alhamdulillah. Kisha asema wala yakunu dhalika gadihan fi wahidin minhuma litaarud. Anasema na hiyo haiwi ni sababu ya kumuita mmoja wa hawa, yani qadih manake kinachochafua. Hii sababu hii ya kusema hadithi hii hatuikubali haitomaanisha kuwa ati mmoja wa wale wawili ni mrongo. La, hatutokuja tukasema basi hili ni doa, hii sasa imeshatia doa katika hawa wapokezi wawili au mmoja wao. La. Kwa sababu gani? Litaarud, kwa ajili hapa kuna mgongano. Huyu anasema mimi nimepokea, huyu anasema mimi sikukupokeza hiyo hadithi. Kwa hivyo hapa kuna taarud, kuna mgongano, hatusemi mmoja ndo mkweli. Asema shekhe, au kana jahduhu ihtimalan, manake fa in kana jazman au kana ihtimalan, ama kule kukanusha kwake ikawa ni kwa muhtamil, yani sio lafdhi ya kusema mimi sikusema maneno haya, bali ni lafdhi ya kama ihtimali, kuna uwezekano fulani. Mfano aseme ka an yaqula, mfano aseme ma adhkuru hadha, mimi sikumbuki maneno haya, au la a'rifu, mimi sijui. Sasa hukumu yake nini? Asema qubila dhalika alhadith fil asahi, hadithi hiyo inakubalika kwa kauli yenye nguvu zaidi, kwa kauli ya sahihi zaidi, hadithi hiyo hufanya nini? Hukubalika. Kwa sababu gani? Asema lianna dhalika yuhmalu ala nisyani sheikh, kwa sababu hiyo hufahamika kuwa ni kwa kusahau kwa nani? Kwa shekhe. Yani yule shekhe ndo amesahau. Kwa sababu nini? Kwa sababu hapa hana ile jazm, hana uhakika, hana nini? Hana uhakika. Waqila, na kuna kauli dhaifu yasema la yuqbalu. Kama alivyosema pale kwa kauli yenye nguvu zaidi ni kuwa inakubalika ile hadithi. Sasa kuna kauli dhaifu yasema waqila la yuqbalu, na kuna kauli dhaifu yasema hadithi hiyo haikubaliki. Kwa sababu gani? Asema lianna alfar'a tab'un lilasli, kwa sababu far'i huwa inafuata asli, yani fi ithbati alhadith, katika kuthibitisha hadithi. Jamani, mfano sisi tuna watu wawili, Zaidi amepokea kutoka kwa Amr, Zaidi amepokea kutoka kwa nani? Kwa Amr. Sawa? Zaidi akasema mimi nimepokea kutoka kwa Amr. Mara akaja Amr akamwambia mimi sikumbuki. Hakukataa kabisa, sio amesema tu mimi sikumbuki. Ipi ndo far'i? Asli ni Amr, manake yeye ndo shekhe, kisha far'i nani? Ni Zaid. Sasa asema hapa kuna kauli dhaifu inayosema haikubaliki ile hadithi kwa sababu gani? Lianna alfar'a, kwa sababu far'i ambaye ni Zaid tabaun lilasli, ile far'i huwa inafuata asli, manake yule mwanafunzi anafuata shekhe lake katika kuthibitisha hadithi. Kwa hiyo ikiwa yule shekhe hajathibitisha, basi pia mwanafunzi ile hadithi inakataliwa. Sasa asema bihaithu, asema kwa namna ambayo kwamba bihaithu idha thabata aslu alhadithi, kwa namna ambayo kwamba ikithubutu asli ya hadithi thabatat riwayatul far'i, basi itathubutu mapokezi ya nani? Ya yule far'i, yule mpokezi, yule alopokea wa pili. Asema fakadhalika yambaghi an yakuna far'an alayhi wa tab'an lahu fi tahqiqi. Asema basi hivyo hivyo inafaa kuwa ile far'i inafuata asli, yani an yakuna far'an alayhi, ile far'i, ile riwaya inafaa kuwa ni tawi kutokana na asli, wa tab'an lahu fi tahqiqi, na inafuata katika upande wa kuhakikisha. Sawa. Naam. Wa hadha mutaaqabun. Wa hadha mutaaqabun, lakini asema ya Sheikh rahmatullah alayhi, na hii yani mutaaqab bi maana mardud, na hii kauli hii inafanywa raddi, inaweza kupigwa raddi. Kwa sababu gani ama vipi? Anasema bi anna adalata alfar'i taktadhi sidquhu, kwa sababu uadilifu wa yule far'i, wa yule alopokea ile hadithi, uadilifu wake unamaanisha kuwa yeye ni mkweli. Wa adamu ilmi al-asli la yunafihi.
Na kutojua kwa yule asli, kutojua kwa yule shekhe, kutojua hii hadithi haipingani, haikanushi, haipingani na nini, haiendi kinyume na ile hadithi, ama haiendi kinyume na ukweli wa yule aitwaje mpokezi. Yani shekhe akasema mimi sikumbuki, mimi sijui, haimaanishi kuwa ati yule mpokezi ni mrongo. Tumeelewana? Sasa asema falmuthbitu muqaddamun ala nafi. Basi hii ni kaida hata kwenye usuli yakwambia falmuthbitu, basi yule mwenye kuthibitisha, muqaddamun ala nafi, hutangulizwa kuliko yule mwenye kufanya nini, kukanusha. Mtu akithibitisha jambo, ah bwana fulani amefanya jambo, kisha akaja mtu mwingine akasema ah, mimi sikuona akilifanya, anayechukuliwa maneno yake nani? Muthbit, yule mwenye kuthibitisha. Naam. Haya, kisha sema shekhe, wa amma qiyasu dhalika bishahada. Ndio kuna wengine wamefanya kiasi kwa hii kwa shahada. Kiasi gani? Acha tueleze sawa sawa. Kwenye shahada kuna masala yanaitwa shahadatul far'i au shahadatul far'i. Shahadatul far'i nini? Shahadatul far'i ni watu, mtu aje atoe ushahidi wa ushahidi, aje atoe ushahidi wa ushahidi. Nitatoa mfano. Mfano mimi naitwa Ahmad, nimefariki. Mfano mimi nimefariki, kukawa kuna kesi kwa kadhi, wakenda kwa kadhi pale wakauliza, wakileta ushahidi, waambia mmoja wa washahidi ni yule Ahmad amekufa. Sasa kadhi akauliza, je, kuna mtu yeyote ataweza kushuhudia ushahidi wa yule Ahmad? Yaani atakuja mtu mwingine aseme mimi nashuhudia kuwa Ahmad ameshuhudia kadhaa kadhaa kadhaa. Hii ndio inaitwa shahadatul far'i. Sawa? Sasa hii shahadatul far'i ina maelezo, ni kuwa haitoswihi hii shahadatul far'i isipokuwa shahada ya asli ifanye nini? Iswihi. Kwa hiyo shahada ya asli isiposwihi, basi shahada ya far'i haifanyi nini? Haiswihi. Sasa asema shekhe, wa amma qiyasu dhalika bishahada, ama kufanya qiyasi ya hii riwaya kwa shahada, asema fafasidun, basi hii qiyasi hii ni qiyas fasid. Kwa sababu gani? Asema li anna shahadata alfar'i la tusma'u ma'a alqudrati ala shahadati al-asl. Kwa sababu shahada ya far'i, yani ashahada ala ish? Ala shahada. Asema shahada ya far'i, shahada ile ya mtu kushuhudia ushahidi wa mwingine, asema la tusma, huwa haisikiki kwenye itwaje mahakama ya kadhi mpaka asema la tusma, afan, haisikiki maa alqudrati ala shahadati al-asl, ikiwa yawezekana kusikia shahada ya asli, basi shahada ya far'i haifanyi nini? Haisikiki. Hatuwezi kusikiza wala hatuikubali, manake haisikiki, manake haikubaliki. Sawa. Bi khilafi riwaya, tofauti na riwaya. Riwaya weza kupokea kutoka kwa far'i, weza kupokea kutoka kwa asli kwa khiari yako. Kwa hivyo inatofautiana na nini? Inatofautiana na inaitwaje, na shahada. Na sasa kwa sababu ya hiyo, kwa sababu inatofautiana, basi ile kiasi ni fasid kama anavyosema shekhe hapa. Sawa. Na pia wao wanaongeza sababu nyingine, wanasema pia wali anna baba ashahadati adyaq. Sababu nyingine ni kuwa mlango wa shahada ni dhiki zaidi, yani ni mdogo, nafasi yake ni ndogo. Ndio utaona hata mwanamke shahada yake haikubaliki katika mambo mingi. Katika mambo mingi ushahidi wa mwanamke haukubaliki. Tuko pamoja? Naam. Kisha asema wafihi, na katika hiyo wafihi ai wafi hadha an-naw, na katika aina hii ya hadithi ambayo kwamba mtu amepokea kutoka kwa shekhe, kisha yule shekhe akasema mimi sikumbuki au asema yani ai wa fi hadha an-naw, wa fihi ai wa fi hadha an-naw, asema sannafa ad-Daraqutni kitaban kitaba sannafa ad-Daraqutni, alitunga al-Imam ad-Daraqutni kitaba man haddatha wa nasiya. Kitabu chenyewe chaitwa Man haddatha wa nasiya, yule ambaye alitoa hadithi na akafanya nini na akasahau. Asema wafihi ma ya'dilu, wafihi ma ya'dilu, na katika hicho kitabu kuna ma yadullu, afwan, wafihi ma yadullu, na katika hicho kitabu kuna kile ambacho kinajulisha ma yadullu ala tagwiyati almadhhabi sahih, katika kuipa nguvu ile madhehebu ambayo ni sahihi. Kwa sababu gani? Likauni kathiri minhum hadathu bi ahadith awalan, kwa sababu katika kitabu ametaja kuna wengi wameeleza hadithi kwanza, falamma uridat lahum, pale alafu ilipoonyeshwa ile hadithi mbele yao, lam yadhkuruha, hawakuikumbuka, lakinnahum, lakini wao li'timadihim ala ruwati anhum, kwa sababu wanawategemea wale waliopokea kutoka kwao, swaru yarunaha anil ladhina rawauha anhum an anfusihim. Angalia, asema wengi katika maulama ikawa sasa baada ya kuwa wamesahau ile hadithi ikawa wanaipokea, madamu wanamtegemea yule aliyopokea, basi ikawa wanapokea Yale maneno, wanapokea zile hadithi kutoka kwa wale waliopokea kutoka kwao wao wenyewe. Mfano ka hadith Sahl ibn Abi Salih an abihi an Abi Huraira marfu'an fi qissati shahidi wal yamin, kama hadithi ya Sahl huyu bin Abi Salih amepokea kutoka kwa babake, an abihi an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira marfu'an, yani maana yake imefika kwa bwana Mtume, asema fi qissati shahidi wal yamin, katika kisa cha yule mwenye kushuhudia na nini na kutoa yamini, kuapa yamini, asema qala Abdul Aziz ibn Muhammad Ad-Darawurdi, asema huyu Abdul Aziz bin Muhammad Ad-Darawardi hadathani, angalia, asema huyu hadathani Ibn Rabi'a, ameni hadithi ya mimi Ibn Rabi'a ibn Abi Abdurrahman an Suhail qala falaqitu Suhailan, nikakutana na Suhail. Afwan, mimi nimeghafilika, nimesema ka hadith Sahal pale juu, ni ka hadith Suhail, ni kama hadithi ya Suhail. Sawa, falaqitu Suhaila, akasema mimi nikakutana na Suhail, fasaltuhu anhu, nikamuuliza kuhusu ile hadithi, falam ya'rifhu, hakuijua ile hadithi. Faqultu lahu, mimi nikasema kumwambia, inna Rabi'ata hadathani anka, lakini Rabi'i amefanya nini? Amenieleza. Sasa anayesema ni Abdul Aziz ibn Muhammad Ad-Darawardi, asema mimi nilikutana na Suhail nikamwambia bwana Rabia amepokea hii hadithi kutoka kwako. Ushaona? Yule Suhail akasema mimi sikumbuki. Ushaona? Ndio yule akamhakikisha akamwambia kwa hakika Rabia ndo amenipokezesha kutoka kwako. Basi asema hivi shekhe, fakana Suhail baada dhalika yaqulu hadathani Rabia anni hadathtuhu an abi bihi. Asema ikawa huyu Suhail kuanzia usiku basi anasemaje? Anasema hivi baada hiyo ikawa anasema hadathani Rabia, ameniambia mimi Rabia, anni, kuwa amepokea kutoka kwangu, anni hadathtuhu, ya kuwa mimi mmempokeza yeye, ya kuwa mimi mmemwambia hii hadithi, an abi, kutoka kwa babangu, bihi, bidhalika alhadith. Tuko pamoja? Angalia, hii ni ishara ya kuwa madamu yule aliyopokea kwako ni mkweli, hadithi inaweza kukubalika kama wewe umefanya nini, umeisahau. Tamam, inshallah. Naam, inshallah tutakoma hapa, tutaingia katika wa in ittafaqa ar-ruwatu fi isnadihi fi isnad min al-asanid fi siyagh al-ada inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.